Wote kama Wakenya tunasema kwa sababu hii serikali ya William Ruto imemshinda kuimanage, watu wote kwa saa hii waingie kwa serikali na wakule hii serikali kukula, kwa sababu kila mtu analipa kodi. Na hii ni kama ile ng'ombe yenye sasa matumbo imemwagika nje, kila mtu anakata pande hii, mwingine anakata pande hii. Na ndio maana tunasema kwa saa hii hii serikali hakuna serikali, hii serikali iko ni ya kila mtu. Kila mtu achukue pati yake. Ikifika 2027 kama vile Wakenya wameamua, hakuna vile tutasahau maovu yenye Ruto amefanyia Wakenya. Hakuna vile tutakuwa tumesahau ile mauaji yenye imefanyika katika hii serikali ya Ruto.
Yeah.
Ile dhambi zenye Ruto amefanyia Wakenya, sisi kama Wakenya hatuwezi sahau. Na ndio maana tunasema hii serikali tukule kabisa. Na ikifika 2027 tuamuke asubuhi na tung'owe Ruto na nini yake yote waende nyumbani. Hakuna vile tutaendelea kufumulia. Wakenya kwa saa hii tumeamua tufumulie mwaka mbili zenye zimebaki, hata kama ni kuumia wacha tuumie, lakini 2027 tuamuke asubuhi na tuende tung'owe huyu mtu, kwa sababu huyu mtu saa hii amejifanya mungwana na anataka Wakenya wamchague tena 2027, alafu akuja atuambie kwa saa hii hakuna kitu yenye itakuja kuwaitisha 2032. Kwa hivyo mtakubali Wakenya, mimi ni president, nikikohoa mnaitikia. Sasa kabla tuitikie, wacha tutoe Ruto kabla tujaitikia.
Yeah.
Na hiyo ndio ukweli ya mambo. Na baba, mimi nataka nikuambie hivi. Wewe ulisema ukiingia tu kwa serikali hivi, ukiingia tu kwa serikali pap, kila mtu 6000. Na kwa sababu saa hii huko ndani tuna expect kuanzia mwaka mwezi ujao, kama vile ulisema ukiingia tu pup, pesa kwa mfuko. Hiyo pesa ya 6000 tunataka kuona, kwa sababu tumeona hii serikali huko ndani kabisa. Na tunataka tukuadvise kwa sababu wewe ni mtu mwenye tunapenda. Usijaribu, usijaribu, kwa sababu Wakenya saa hii wanakulilia. Usijaribu kusaliti Wakenya. Usijaribu kusaliti Wakenya kwa sababu tumeamua hata serikali wapewa vijana 3,000 3,000, saa ile Ruto anaenda mahali ndio kiwanja ijae. Wacha tu Wakenya wachukue hizo pesa, kwa sababu hizo pesa haitoki kwa mfuko yake. Hiyo pesa ni ile kodi yenye tunafanya. Kwa sababu saa hii Wakenya wanaumia. Hii SHA tunatoa pesa ya SHA, lakini inaenda kwa mfuko yake. Inaenda kwa mfuko yake kwa sababu yeye ndio president. Na kuna vile president anaweza muka ama anaweza simama kwa juu ya gari na aambie Wakenya ati SHA bado ako na challenges. Kama SHA ako na challenges, wewe pia stopisha ku collect money from the people. Kwa sababu hakuna vile tunaweza endelea kulipa pesa kwa ile kitu yenye wewe mwenyewe unasema iko na tabu. Kama iko na tabu, stopisha mambo ya kukata watu pesa. Alafu mkitaka kujua Wakenya, hii serikali ni ya kimabafu. Ruto is a dictator. Na hii tutakuwa tunasema tu hata kama tuta abductiwa wala tu tuabductiwe, lakini ukweli itabaki kuwa ukweli. Hakuna vile unaweza kata pesa ya watu 50%. Private sector, wale watu wenye wanafanya kazi private sector na national government, unakata pesa yao almost 50% na unatumia power kwa sababu Wakenya walikupigia kura ukakuwa president. Na tunasema hivi, hizo power zote zenye tulikupea ikifika 2027, hizo power zote tunaenda kukunyang'anya uende pumzike huko nyumbani, tukichunguza vile ulitumia pesa ya wananchi, pesa ya watu wa Kenya. Na saa hii imefika mwisho. This is 11th hours. Hakuna vile unaweza badilika, na hata ukibadilika, Wakenya tumeamua tunakupeleka nyumbani. Liwe liwalo, tunakupeleka nyumbani 2027. Na kukupeleka kwetu wewe nyumbani, hatutaki vita. Tutatumia kura. Kura ndio power yetu, iko kwa kura. Tunatumia kura, tunatumia kura kukupeleka nyumbani, kwa sababu wewe umeleta shida katika Kenya. Na mimi nataka niwaambie wale watu wa upinzani. Watu wa upinzani, musigawanywe na Ruto, kwa sababu tunajua hata ikifika 2027 Kuna wale watu wenye watasimamishwa na government ndio imalize ile nguvu ya upinzani. Na Wakenya tunajua hakuna kitu yenye serikali itafanya ile yenye hatutajua. Tutakuwa tunajua tu huyu amesimamishwa na hii government, ndio hii government apate njia ya kutawala tena. Na mimi nina hakika hata watu wakisimama watu sita, Ruto atakuwa namba 6, kwa sababu hakuna vile Ruto hii kura Ruto atapata, hakuna mahali Ruto atapata hii kura. Na pongezi kwa majenzi. Majenzi wanachukua kura kuchukua kura. Majenzi wakati ule mliuliwa na mkaumizwa kwa sababu hao watu walikuwa na nguvu. Na this time round nguvu zenyu ziko kwa kura zenyu. Muchukue kura kama vile muchukue kura, ndio ikifika saa 5 tuwe tumepeleka huyu mtu nyumbani kwake. Mimi yangu ni hiyo tu, na Kenya abariki wa Kenya. Mungu abariki wa Kenya.
Amen.